Tangu ndo huko ndani vitisho vimezidi, ananiambia kashanikata, kashanivunja mkono bado na mguu. Unafikiri hali hii itakuwaje? Maana mimi mwenyewe binafsi nakuwa nakaa kioga oga. Kioga oga kabisa nyumba yetu wenyewe, lakini nakaa kioga oga, ninaogopa hatari.
Ndugu mtazamaji wa KTV TZ, kupitia mkasa huu ni kuelezao siku hii ya leo, nahitaji alau nawe basi ugusie jambo kupitia comment. Mkasa huu uko hivi: katika kupitapita yangu mtaani huko Muungano ndani ya kisiwa cha Unguja, nimekutana na Bi Hamisu Faki. Yeye ni mama wa familia kwa maana ya kuwa ni mke wa ndugu Rajab Jafar. Hamisu alikuwa analalamikia tukio la yeye kupigwa kila uchwao, na anasema ni kawaida kwa mumewe kumpiga, lakini mara hii ilikuwa ni funga mwaka baada ya mumewe huyo anayesifika kwa matumizi mabaya ya pombe za kienyeji zilizopitiliza kumpiga na kumsababishia maumivu makali mkononi na tumboni, kwa mujibu wa cheti cha daktari wa hospitali ya Mnazi Mmoja, hali inayomfanya afikirie pengine ujauzito utakuwa umeharibika.
Siku ya tukio ilikuwa mnamo saa 11 jioni, nimo ndani nimepumzika. Akatokea mume wangu akanihoji kwa masuala ya kwa sijapika. Pesa nimekuachia, kwa nini hujapika? Kutokana na hali yangu mimi sometimes nakuwa najisikia vizuri, muda mwingine najisikia vibaya. Inategemea na vile siku mtu unavyoamka. Kwa bahati tukabishana maneno tu, matusi matusi humo ndani, tukawa tunatukanana tunatukanana. Mimi nikatoka zangu huku uani. Baada ya kutoka zangu uani, ndo mimi nasemea huku uani, anasemea ndani. Ndo akaja, unasema nini wewe? Unasema nini? Akaanza kunipiga uani hapo, kanipiga kanipiga kanipiga. Sina nguo, kwa bahati hizi kanga nilonikuta nazo ndo kanga ambalo tukio ambalo lilonikuta. Nilikuwa na kanga hizi, nimevaa na blouse na nini ndani tu, nikaona kipigo kimezidi. Nikakimbilia nje ili kama kuna mtu ambaye atataka kunisaidia wanisaidie. Kwa bahati kufika zangu nje, akanifuata huko huko nje. Baada ya kunifuata nje, mimi nimekaa barazani, akanitoa kutoka barazani mpaka chini, akanipigiza chini. Ndo nikafikia mkono huu, nikafikia na tumbo. Baada ya kutoka hapo nikatoka zangu mpaka pale nje, nikaenda nikakaa pale, pana watu wamekaa pale, wametandika busati. Nikaenda nikakaa pale. Pana madumu ya maji, akanimwagia maji. Baada ya kunimwagia maji na madumu mengine akanipiga nayo kichwani, mabao na mawe mkononi. Anataka kuniambia watu chungu zima, kusema la kweli walijaa. Mdogo wangu wa kiume ambaye ni mdogo wangu kabisa mdogo, ndo akanapapatuana naye, watu wananiambia nini nini nikimbie. Nikasema nitakimbia vipi, nguo sina. Akaambia wewe kimbia hivyo, jihami tu mwenyewe. Mimi nikaamua kukimbia, lakini ndo mkono ushakuwa ndo tight, siwezi chochote. Nikakimbilia nyumba hii hapo kwa jirani yangu, nikaenda nikakaa kwa jirani yangu. Yaka anazunguka na mawe sasa ananitafuta. Mawe mikono, najua yuko nyumba hizi hizi mbili, kati ya nyumba hii au nyumba hii. Kwa bahati mimi nikaogopa kutoka, nikakaa mle ndani, nikakaa nikakaa we. Baada ya kuona hali sasa ishakuwa nini, nikatoka kimya kimya, nikaenda zangu mpaka kwa shoga yangu pale kibanda maiti. Vile vile nilivyo. Nikaenda nikamwomba nguo, nikamwambia nazime 5,000 ili nipate nende wapi? Niende hospitali. Baada ya kwenda pale akanipa, hajafanya hii, akaniazima nguo vizuri. Nikavaa nguo nikajistiri vizuri, nikaenda zangu mpaka Ngambo Station, nikaenda nikaweka ripoti. Baada ya kwenda kuweka ripoti, kwa bahati nikapewa ile karatasi ya hospitali. Nikamfuata shoga yangu mwingine nipeleke hospitali, siwezi, nalia, mkono hii ulikuwa unaniuma sana. Nikaenda zangu Mnazi Mmoja, bila kufika Mnazi Mmoja nikachekiwa vizuri. Baada ya kuchekiwa vizuri nikaambiwa nipande juu orofa ya 3. Ndio nikalazwa muda siku mbili, nimelazwa siku ile mpaka siku ya pili yake. Mie mjamzito wa miezi 5. Kusema la kweli maendeleo ya mtoto wangu tumboni, mwanzo alikuwa anapiga vizuri tu sana. Lakini sasa hivi tangu ilipotokeza yule pale mapigo hamna, zaidi ya maumivu tu. Ni ume mgongo, tumbo, linakuwa linanikata vibaya vibaya. Mpaka sasa hivi sijui kama mzima au amefariki. Sana mimi kafika mpaka hatua kumtia mikono yangu moto humu kwenye vidole moto. Akanipiga hapa watoto chungu mzima uchi, yani kama ni mazoea yake. Akisha kukupiga nini macheni, siku ya pili yake nitampeleka hospitali. Lakini mara hii imekuwa too much. Hivi hali hii siwezi kufanya chochote, kazi zangu haziendi, siwezi kufanya chochote. Kwa sababu anatumia vya kienyeji.
Sasa akipiga vile vya kienyeji inakuwa ndo mtihani wenyewe, inakuwa ndo kama hivyo. Si pombe za kienyeji. Ehe. Lakini akitumia zile za ustaarabu, nenda vile vile kiustaarabu ustaarabu. Lakini akitumia za kienyeji inakuwa ndo mtihani, na siku ya tukio hilo lilotokezea ni mambo alizipiga kweli kweli kule. Sasa mimi nenda kuulizia kwamba alizipiga kweli kweli za kienyeji, vichupa kwa vichupa. Ndio mwisho wa siku kaja kwa kama hivi kuvunjana mikono, mambo hayendi tafrani.
Kinachowaacha vinywa wazi watu wengi ni pale mtendaji wa kosa hilo alipotoweka hafla baada ya kusikia anatafutwa na polisi. Ndipo nilipofanya jitihada za kumtafuta sheha wa shehia ya Muungano, ndugu Kitwana Mustafa, ambaye amethibitisha kupokea malalamiko hayo.
Hapa kwa kweli huyu mama mwenyewe ni mtu mstaarabu, anajua ni kwamba baada ya kutokea ile swala yeye mwenyewe alifuatilia channel ya polisi moja kwa moja. Alifuatilia channel ya polisi moja kwa moja, na kwa bahati aliniletea mie barua ambayo inatakiwa muhusika nimkabidhi, na nikaichukua ile barua. Basi kumbe kinyume chake huyu muhusika kwa muda siku 4 tunamtafuta sisi, hatujampata wa kumkabidhi barua. Tukampata nafikiri siku kama 6 zishafika. Unaona? Sasa kwa tulikuwa tunajua udhaifu wa swala kwa tabia zake, tukamkabidhi balozi wetu fulani, akaenda akampelekea, na yeye mwenyewe huyo mhusika alinijia mimi kama shehe, akanambia mimi barua nimepata jana. Muda wote kakimbia, kajitia machokoroni. Huyu mama kwa sababu yupo ndo anawazika, anafuatilia nyenendo za hospitali, lakini sisi tukawa tunamwinja yeye huyu. Lakini kwa sababu ya binadamu wakaja, akaja hapa na yeye huyu mke akaja biashara, wakanizungumza Kiswahili mimi bado barua yeye anayo, kwa sababu barua inamwagiza mission ya kutakiwa samu ya pahali fulani ende, bado linamtakiwa aende, yeye ndio atakwenda kueleza hapo date kwa nini alichelewa hapo, atakwenda kueleza
Hata kama hayasemeki, lakini tutafakari kwa pamoja juu ya nini kifanyike katika kukomesha vitendo hivi. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu. Wito wako sasa ni upi kwa jamii?
barabara. Utu wangu mimi, unajua mtaa wangu una jina lake Muungano. Muungano ni jina hili, jamii zetu tunaokaa ni watu wa aina mbalimbali. Unaona, nayo hiyo kwa sababu binadamu tu kwa aina tofauti inachangia watu, kila mtu na habiti yake. Kwa tabia ya lugha nyingine nasema unaweza kukuta mtu kupigwa akaona ni mapenzi, lakini kuna mwingine kupigwa ni karaha na aibu, haiwezekani. Watu wa namna hiyo katika mtaa wangu wapo, kwa sababu ni jamii zilizokuwa tofauti. Mimi kama shehe nasema kitendo hicho kimenisikitisha, na wana wengine wananchi wangu mwenendo huu wauache, iwe pande zote mbili, iwe mume kwa mke au mke kwa mume, na hasa watu wakati wanapostarehe katika starehe zao za mazingira ambazo zinawapelekea kuleta mbadiliko wa fikra na mawazo na kuamua masuala kidhaifu dhaifu tu hivi hivi, na hiyo pia inachangia.